Karibu Has Billion TV. Karibu Has Billion TV.
Kama unanipenda sana, umaarufu weka mbale na ile nyumbani ya mama, hivyo usiwaze badale, siwe kesho madrama, pigiwa simu na tale.
Verified. Zifuatazo ni location kubwa nne ambazo Diamond Platnumz ameamua kuzitumia katika nyimbo yake hii mpya ya Baila, ambazo huenda ulikuwa hujazifahamu ama kama hujabahatika kuiangalia, basi HB TV tutakuwa tunakufahamisha. Location namba 1 ambayo imeweza kutawala zaidi katika hiyo nyimbo ni location ambayo ilikuwa inamuonesha Diamond Platnumz akiwa eneo la Darajani. Hii ni location ambayo ameweza kuitumia Diamond Platnumz pale ambapo view yake ilikuwa inaonesha majengo tofauti ambayo yalikuwa yanaonesha ukaribu ndani ya haba, na kwa sehemu nyingine pia ameweza kuzitumia akiwa yuko ndani ya kiboti kidogo kimtumbwi fulani hivi ambacho kimeweza kuongeza uzuri na ubora wa mazingira halisi yote ya hiyo nyimbo ya Baila ambayo Diamond Platnumz ameweza kuiachia muda ambao ni chini ya masaa 6 ambao yamepita. Lakini kingine kuwa ni kwamba ameweza kuishoot akiwa katika mtaa chochoro fulani hivi nchini Marekani, ambazo kingekuwa ni bongo bongo of course tungechukulia kuwa ni chochoro za kawaida sana, lakini kutokana na mazingira ambayo ameweza kuyatumia imekuwa imeongeza mvuto zaidi wa nyimbo, kwa sababu tumeona pia background ilikuwa ina watu wengi ambao walikuwa wanatembea, ambao walikuwa wanaendesha kibaiskeli. E bwana, mpaka mbele bado wanafanya hayo mambo. Still bado imekuwa pia imeleta show fulani kubwa zaidi. Kingine zaidi kizuri ni kwamba Diamond Platnumz ameweza kutumia mazingira ya kisitu, yaani msituni, mazingira fulani ambayo yalikuwa yanaonyesha mazingira halisi, nature halisi ya nchini Marekani. Pia ingekuwa ni bongo of course tungeweza kuselect sehemu yoyote ambayo inakuwa na misitu mingi, halafu still Diamond Platnumz akashoot video kali na ikaja kupendwa na watu wengine pia. Ikiwa ni ndani ya masaa yapatayo 3 tu, Diamond Platnumz tayari alikuwa ameshajipatia zaidi ya view 54,712 mpaka HB Harris video nakuja kuipata tayari ilikuwa ina watu zaidi ya hao hapo. Lakini cha kufahamu tu ni kwamba katika album ya A Boy From Tandale, Baila ni moja kati ya nyimbo ambayo tayari imekuwa na kolabo na mtu wa nje ambaye of course watu wote tulitegemea kuwa inaweza ikawa ni kali kuliko kawaida, na kilichoweza kujitokeza pia is the same thing pale ambapo Diamond Platnumz ameamua kumshirikisha Marina B na imeweza kufanya vizuri kuliko kawaida, na ni moja pia kati ya nyimbo ambazo Diamond Platnumz ameweza kuzipenda kwenye ile album ambayo anayo kutokana na exclusive interview ambazo ameshazifanya nyingine nyingi. Na uzuri zaidi wa hii nyimbo ni kwamba it is more instrumental, yani kila ambacho kiliimbwa na kila ambacho kiliweza kufanyika basi Miri Beni Ali ameweza kuitumia katika video nzima. Of course, ngoja nikupe kionjo, then unaweza uka comment nasi hapo chini kitu gani ambacho wewe umekipenda katika hiyo nyimbo, ama kitu gani ambacho wewe hujaridhika nacho kupitia hiyo nyimbo ya Diamond Platnumz. Of course, HB has billion, that's my name. Kama ni mara yako ya kwanza kututembelea, cha kufanya bonyeza sehemu ambayo imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama kikengele ambacho itajitokeza straight. HB has billion, nitakuwa mstari wa mbele kukuletea any other breaking news. I'm out.
1, 2, 3, 89. 1, 2, 3, 89. Wherever you are.
Kama unanipenda sana, umaarufu weka mbale. Obrigado.
Karibu Has Billion TV. Karibu Has Billion TV.